Wakala wa barabara TANROADS mkoani Iringa umezindua zoezi la upandaji miti katika maeneo ya hifadhi ya barabara katika mtandao wa barabara kuu za lami mkoani humo ili kuendelea kutunza mazingira kando mwa barabara hizo. Akizungumza katika baada ya kufanya uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza ameushauri wakala huyo wa barabara nchini kutenga siku maalum ya upandaji miti kwenye hifadhi zake. Tupate taarifa zaidi.
Barabara ya Iringa Dodoma kama inavyoonekana ni kipara kisichokuwa na miti kando kando ya barabara hiyo. Meneja wa TANROADS Iringa Mhandisi Daniel Kindole anasema kwa kuliona hilo wameamua kupanda miti sio tu kutunza mazingira bali kuendelea kuzuia watu wasifanye shughuli kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara.
Kufanya mazingira kwanza yawe mazuri, kufanya kwanza watu wasisogee kwenye hayo mazingira, ndio lengo hasa la zoezi hili. Ni zoezi endelevu, litafanyika kila mwaka.
Mkuu wa mkoa anawataka wakuu wa wilaya kusimamia zoezi hilo liwe endelevu.
Nitoe wito kwa wakuu wote wa wilaya katika mkoa wa Iringa waone jambo hili ni letu sote na wasiwachie watu wa TANROADS. Lakini niwaombe TANROADS makao makuu waone utaratibu ambao utakuwa wa siku nzima kwa nchi. Siku moja nchi nzima inashiriki katika kupanda miti kwenye akiba ya barabara ili kuweza kuhifadhi mazingira.
Wadau wa mazingira wanadhani hamasa zaidi ya utunzaji wa mazingira kwa wananchi inahitajika.
Bado inahitajika elimu kwa sababu mwamko wa wananchi kwa Iringa kuhusiana na utunzaji wa mazingira umejikita katika kutumia rasilimali misitu kuliko kuhifadhi rasilimali misitu. Ni tatizo.
Na zoezi hili ni la mwanzo, na TANROADS kama kawaida wana barabara ya mtandao mkubwa. Kwa hiyo kama tukiweza kupanda vizuri, nadhani tutakuwa tumeokoa mazingira.
Jumla ya kilomita 2.8 zimepandwa miti kwa awamu ya kwanza. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.